Twende kwenye swali lile ambalo watu wanauliza, inawezekanaje bei ianze kupanda kutoka hizo senti kadhaa mpaka $10 mpaka $1,000 mpaka $100,000 mpaka eti ndio tufunguliwe open mainnet? Hapana, huelewi. Ngoja nikufafanulie ndugu yangu. Masuala ya bei kwenye soko siku zote kwenye market huwa ni psychological battle, huwa ni mchakato wa kisaikolojia. Sio kweli kwamba Pi Core Team watasubiri eti bei ya soko kule, kwa sababu ndio watu wengi ma crypto mentors wanawachanganya watu na kuwavuruga mpaka watu wanakata tamaa, wanaamua tu kuuza. Sababu kama imepatikana hii bei ya labda $10, ngoja angalau niuze tu Pi zangu. Hapana, haiko hivyo. Sio kwamba eti Pi watasubiri bei ya soko ipande mpaka ifike GCV kule sokoni ndo wataactivate source code au ndo watatuzindulia open mainnet. Hapana. Wanachokiangalia Pi ni angalau ile momentum, ni angalau ile safari ya Pi kule kwenye soko, bei ya Pi ianze kupanda, ili pioneers wawe na mtazamo, wawe na fikra kwamba bei inapanda, ili wawe na ile kusema kwa sababu bei inapanda, ngoja nishikilie Pi zangu nisiziuze haraka, kwa sababu najua bei inapanda itafika mahali fulani. Unajua ukishajua nimenunua stock yangu nimeiweka ndani, leo labda inauzwa $1, lakini unaona inapanda kwa kasi, kesho $2, kesho kutwa $5, utakuwa na ile hali ya kusema ngoja niishikilie kidogo, kwa sababu inaweza ikafika $100, ngoja nishikilie kidogo, inaweza ikafika $1,000. Kumbe kile kitendo cha kusema ngoja niishikilie, tayari mapioneers wengi watajizuia kuuza Pi kwa sababu wamepata matumaini bei inafanyeje, inaenda juu. Wakati bei inapoelekea chini kidogo, kunaingiaga na kile tunachokiita hofu sokoni. Traders wengi wanajua soko huwa linaendeshwa na hofu. Hofu ya kukosa. Ukiona bei imetoka $10 ikaja $9, ikatoka 9 ikaja 8, ikatoka 8, ukasema oh, ningejua ningeuza ikiwa pale kwenye $10. Sasa angalau imefika 8, isije ikafika $1, ngoja niuze ikiwa $7. Kwa hiyo watu wanakimbia kuuza. Kumbe kukimbia kuuza ndo wanazidi kushusha bei. Lakini bei inapoanza kupanda inatengeneza confidence. Unaelewa? Inatengeneza kitu kinaitwa confidence, yani ile imani. Mtu anakuwa na imani kwamba itapanda zaidi. Kwa hiyo kadri bei inavyopanda ya Pi kule sokoni ndivyo mapioneers watakavyojizuia kuuza. Kwa nini hii? Mbona hii ni saikolojia ya kawaida tu? Kwa sababu unajua kuna watu, mimi ninapowafundisha watu kwamba open mainnet itakuja kwa haraka, wanaamini haitakuja kwa sababu GCV haitafikiwa. Wanaangalia kwa hesabu zao za kawaida za haraka kwamba inawezekanaje bei ya Pi itoke eti 0.6 mpaka ifike $300,000 kule sokoni. Haiendi hivyo, ndio maana mnachanganyikiwa. Haiendi hivyo, inaenda hivi. Masuala ya bei kwenye soko, bidhaa yoyote au huduma yoyote, siku zote masuala ya bei huwa yanakwenda kwa ama fear ama confidence. Kama inaenda chini ni fear, kama inaenda juu ni confidence. Kwa hiyo huwa ni psychological, ni masuala ya kisaikolojia. Kwa hiyo Pi hawahitaji kusubiri bei ya soko ifike $300,000 ndo activate source code. Hapana, wanachohitaji ni kuona confidence imerudi. Confidence ikisharudi kwa mapioneers, wanajua mapioneers watashikilia Pi, hawataziuza. Kwa hiyo wataactivate source code. Sasa iko hivi, kadri banks wanavyonunua zile Pi za bei che kule sokoni, confidence itajengeka kwa sababu Pi zitakauka, Pi zitakuwa zinatafutwa hazipatikani, demand ya Pi itapanda juu sana, na kadri inavyopanda juu, kwa sababu itakuwa haipatikani kule kwenye soko, then mapioneers watashikilia Pi zao, bei itashoot, na kadri bei inaposhoot ndivyo confidence ya mapioneers inavyozidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo wakati huo Pi watakapoliona hilo jambo limetokea, kitakachotokea hawahitaji kutangaza eti siku nyingi, wiki nzima au mwezi mzima. No, wanaweza tu kutuingiza kwenye uzinduzi wa open mainnet ndani ya siku moja mbili, na wanapozindua ile open mainnet na kuactivate source code, maana yake wanaruhusu yale makampuni maelfu, kwa sababu sio dApps 100 tena, sio application 100 tena, ni mamia, ni maelfu, wanayaruhusu yaanze kuhudumia ecosystem.
Maana yake ecosystem ni kina nani? Ecosystem ni wale watu milioni 11 wenye wallets pamoja na hawa wengine wote waliofanyiwa sasa KYC na Banxa, na wao pia watakuwa ndani ya uwezo wa kuhudumiwa na zile dApps na yale makampuni. Wanapoanza kutuhudumia kwa GCV, hata zile Pi chache zilizobaki kule kwenye soko, wenye zile Pi chache hawatakubali tena kuziuza eti kwa dola 100,000, dola 200,000, no. Na wao pia wataendelea kung'ang'ania kuacha kuuza, watazuia Pi zao. Yaani wale walio na Pi zao kule kwenye exchanges watazizuia au watakubali kuziuza kwa GCV peke yake, kwa sababu wanajua safari hii ni ya GCV, kwa hiyo hawatakubali kuziuza kwa bei rahisi. Nataka niulize swali, baada ya ufafanuzi huu, bado una mashaka tena kuhusiana na hoja yangu kwamba Pi Core Team ushirika wao na Banxa unalenga kukausha Pi kule kwenye exchange platform na hivyo kutuharakisha kuingia kwenye open mainnet? Bado una mashaka tena? Okay, ngoja niulize kwa mfumo huu. Bado una mashaka tena kwamba ile hoja yangu ya kusema uharaka au kuchelewa kuingia kwenye open mainnet kunatutegemea sisi kama pioneers, una mashaka na hiyo hoja tena? Kwa sababu Pi Core Team wanachokifanya ni kutulazimisha sisi pioneers tukanunue Pi kule, na kwa sababu walituomba tukanunue kupitia domain names, walitaka ulimwengu na dunia ushiriki mchakato wa mnada, na inaonekana pengine labda haijachangamkiwa sana au imechangamkiwa, lakini Pi zilizonunuliwa kwa njia hiyo ni chache. Wanaona sasa namna ya kuwafanya hawa mapioneers wakanunue Pi kwa wingi, tuactivate wallet zao na tuwatume wakanunue Pi kule kwa lazima. Au wewe unauonaje huo mchakato? Hiyo sio akili kubwa hiyo? Manake wanataka kuhakikisha Pi zinabaki kwenye mzunguko wa blockchain ya Pi, zile ambazo zipo kwenye wallet za waliofanyiwa migration na zile zilizopelekwa kule wanataka tukazitoe, yani zirudi humu tu kwenye ecosystem ya Pi, kwa maana kwamba wanataka kila mwenye wallet anaactivatiwa wallet yake na anaenda kununua Pi. Yani wewe umelazimishwa, si unatamani wallet yako iwe active ili uweze kushiriki open mainnet, nenda kanunue Pi. Sasa unalazimishwa kwenda kununua Pi kupitia KYC na Banxa. Hiyo sio akili kubwa? Bado una mashaka kwamba Pi wanataka pioneers washiriki kuzinunua zile Pi kule ziadimike ili tuweze kuingia open mainnet kwa pamoja. Una mashaka na hilo tena? Sasa basi, nataka nimalize kwa kusema hivi, mapioneers wote ambao wamefanyiwa KYC na wamefanyiwa migration, kwa maana kwamba wallet zenu ziko active, bado ninawasihi tuendelee kuwa active community. Fanya mambo mawili makubwa. Kama huwezi kufanya yale mengine, fanya matatu basi makubwa. La kwanza, usiuze Pi yako tena. Ninakuomba. Unajua kwa nini niko passionate sana na hii project? Ninajitahidi kujielimisha. Ninajitahidi kuwaelimisha ndugu zangu. Mimi ninafanya kazi zaidi ya 50% ya muda wangu kila siku nautumia kwenye project ya Pi. Yaani kama kuna masaa 24, alafu masaa ya kufanya tunalala masaa 8 au 7 au masaa 6. Mimi nalala masaa machache sana kwa siku, sitaki kusema, lakini nalala muda mfupi sana kila siku. Lakini yale masaa ambayo niko active kwa siku, zaidi ya 50% ya masaa yangu ya siku natumia kwa ajili ya project ya Pi. Najitahidi kusaidia. Mimi nimezunguka sana kwenda kuhudumia watu bure kabisa, bure. Nimetumia masaa mengi sana kusaidia watu kwenye simu, kupitia message, kupitia calls, kusaidia mapioneers wenzangu bure, mimi sichaji chochote. Unaona ndugu zangu, naelimisha kwenye magroup, naelimisha kwenye community bure. Nafanya haya kwa nini? Sifanyi kwa sababu nataka mtu anilipe, nafanya kwa sababu nikifanikiwa kuwashawishi wote tuwe active community, huu mradi ukifanikiwa na mimi nimefanikiwa, ndo faida yangu, ndiko nitaka kupata faida mimi. Kwa hiyo nawaomba wote ndugu zangu, tujitahidi kuwa active community. Wewe ambaye una wallet ambayo iko active, unaweza kutumia zile platform 5 zilizofanywa KYB, Kina OKX, kina Bitget, wale ambao wamefanyiwa KYB. Nenda kanunue Pi yako, Pi zako 10. Pi 10 kwa sasa hivi ni $6. Kwa sasa hivi ni $6 tu.
Pi 10 ni dola 6 tu. Umefanyiwa migration ya Pi 10, Pi 5, Pi 6, Pi 20, Pi 100, kaongeze vipai vichache. Pi 10, Pi 20 kama unaweza, maanake dola 12. Dola 6 ni shilingi ngapi? Hata 10,000 haivuki. Sawa, inavuka, lakini haivuki 15,000. Kanunue shilingi 15,000, kanunue hizo Pi 10. Ziweke kwenye wallet yako. Na ukishanunua usiziache kule kwenye exchanges. Ukishanunua hizo Pi zilete kwenye wallet yako. Sawa ndugu yangu. Na kama umejaliwa zaidi, kanunue Pi 100 ziweke kwenye wallet yako. Ehe. Fikiri watu milioni 10 wenye wallet wakafanya hilo zoezi, tutazikausha hizo Pi mara moja. Zoezi la pili nalokuomba ufanye, usiuze Pi zako. Usiuze, usikubali tena na kama ni lazima uuze, muuzie mtu kwa GCV dola 314,159 kama ni lazima uuze. Vinginevyo subiri open mainnet. Open mainnet inakuja kesho kutwa. Jukumu la tatu nalo kuomba ulifanye, endelea kujielimisha na kusilimisha wengine. Tumia hivi vyanzo vya taarifa, taarifa za Pi Core Team kwa maana white paper na communication zao na communication za Grand Ambassador Doris In. Jielimishe, soma, jielimishe, elimisha wengine, na tuendelee kuchimba pipe kwa kasi zaidi. Hao ni wale wenye wallet ambazo ziko active. Sisi, wengine sisi ambao wallet zetu haziko active kwa maana kwamba hatujafanyiwa KYC au tumefanyiwa lakini hatujafanyiwa migration, wallet zetu haziko active, ninakushauri fanya KYC na Banxa. Tafuta dola 100, fanya KYC na Banxa. Na nikuambie hizo dola 100 sio kama umezipoteza, umewekeza. Pi ikirudi juu, zikirudi juu, manake umewekeza hizo dola 100 zako zitakuwa na thamani kubwa sana baada ya Pi kuanza kurudi bei yake juu. Na najua maswali yatakayojitokeza hapo ni kwamba tutafanyaje hizo dola 100, utafanyafanyaje uzitume Banxa? Ni rahisi sana. Banxa wanachokifanya, wanatumia mifumo yetu ya kawaida ya kutumiana fedha zetu za Kitanzania, ndio hizo wanatumia. Kama una hela zako ziko, I mean, kama una kadi ya Mastercard wanaitumia hiyo kadi. Kama una hela zako ziko benki, maanake unatumia hizi debit card na credit card. Hizi kadi zetu za kawaida za benki ni debit card, tunaziitaga debit cards. Au kama una Visa card, una Visa card au una kadi ya benki. Maana yake pale kwenye malipo pale kwenye Banxa, ukishajaza fomu zao, ukishapiga picha kitambulisho ukawatumia, wakakwambia sasa tuende kwenye malipo, utajaza pale mimi nina Mastercard, unaingiza hiyo namba ya kadi, wao watakata dola 100. Au kama una Visa card unaiingiza, wao watakata dola 100. Au kama una hela zako ziko benki, unafanya tu kitu kidogo, unaingiza kadi yako ya benki, taarifa za kadi ya benki, na unawapigia benki yako kuwataarifu kwamba kuna malipo nataka nifanye nje, kwa hiyo kadi yangu itakatwa dola 100, akaunti yangu itakatwa dola 100, ya mruhusu, kwa sababu wana kawaida ya kuzuia benki, wana kawaida ya kuzuia. Unawapigia simu wanaruhusu. Banxa wanakata dola 100. Au hayo yote umeshindwa, Banxa wanatumia pia Tigo Pesa na M-Pesa, Airtel Money wanatumia hiyo. Ngoja nikufundishe kidogo kwa dakika moja, kidogo tu. Nenda kwenye application yako ya Tigo Pesa au M-Pesa. Huu mfumo upo sasa hivi, au uliza tu mtaalamu yeyote atakuelekeza. Nenda kwenye application yako ya Tigo Pesa, M-Pesa. Sawa eh? Kuna sehemu Tigo Pesa au M-Pesa wanakuruhusu kutengeneza Visa card. Visa card ni kadi ya kielektroniki, ni kadi ambayo haishikiki, yani haiprintiwi, eh? Ni kadi wanakutengenezea kadi ya Visa, yani wanatengeneza kadi na wanakupa namba za kadi, unaiona pale, wanakupa namba za kadi, wanakupa CV nani, ile CVV yako inaonekana pale, zile namba tatu zile wanakupa na namba ya kadi na expiry date ya hiyo kadi wanakupa. Kwa hiyo wewe uliza tu Tigo au M-Pesa namna ya kutengeneza Visa card. Ukishatengeneza una deposit hela zako Tigo Pesa au M-Pesa. Ukisha deposit unahamisha pesa zako zinaenda kwenye hiyo kadi. Sasa mimi nakushauri dola 100 kwa rate ya leo Kama ni shilingi 2600 ni kama shilingi 260,000. Unaweza ukaweka hata 270,000 au na 80 tu kwa hivyo kukua juu kidogo. Halafu ukishamaliza hivyo, kwa kutumia simu yako tu, M-Pesa na Tigo Pesa yako, ingia Banxa, jaza, weka hiyo namba ya hiyo kadi, expiry date na vitu vyote walivyokupatia M-Pesa au Tigo Pesa, jaza kule. Watachukua hizo hela $100 tu, zingine zitabaki. Wakishachukua tayari wameshakununulia Pi zako kule $100. Pi zako washakununulia Pi zenye thamani ya $100, wamekuwekea kwenye wallet yako, unaendelea kusubiri sasa open mainnet. Kwa hiyo sisi ambao tunafanyiwa KYC na Banxa, maana yake tunashurutishwa na Pi tukanunue dola mia moja mia moja, tukanunue Pi zenye thamani ya $100, tuseme ni kama Pi 160 kule kwenye soko. Ukisubiri mpaka Pi ifike $2 kule sokoni, ina maana Banxa kwa dola zako 100 hizo hizo watakuwa wanakununulia labda Pi 50. Umeona ni bora huyu aliyewahi leo kufanya KYC na Banxa amenunuliwa $160 leo. Wewe ukija kununuliwa na Banxa baadaye unaweza ukanunuliwa $50, ukanunuliwa Pi 50 kwa dola zile zile 100 ambazo unazilipa na mwenzako alizilipa. Umeona? Mwingine akiendelea kuchelewa zaidi akakuta Pi imeshafika $10, akilipa $100 Banxa ili kufanyiwa KYC na Banxa, ina maana Banxa watamnunulia $10 tu, lakini naye kalipa $100 kama wewe. Kwa hiyo umepata $160 uliowahi leo, mwingine atakuja kupata dola 10, Pi 10 kwa $100 ile ile. Kwa hiyo ina maana Pi wanatulazimisha tukanunue, Pi Core Team wanatulazimisha tukanunue Pi kule kwenye exchange market zenye thamani ya $100 kwa kufanyiwa KYC na Banxa. Ninakushauri wewe ambaye hujafanyiwa migration, wewe ambaye hujafanyiwa KYC kabisa, hakikisha unafanya, hata kama utaweza kufanya hili jambo ukajinyima baadhi ya mambo yako, ukasema ngoja niwekeze hii fedha yangu dola shilingi 200,000 300,000 niziwekeze humu, mimi imani yangu ninayo kubwa sana kwamba huu mradi hautakuangusha. Hizo pesa hujazipoteza, umewekeza kwa kununua Pi na hizo Pi zitapanda thamani, na kwa hiyo hizo pesa zitarudi mara milioni. Usiogope. Namaliza kwa kusema, nawatia moyo ndugu zangu, kama kuna mtu alikuwa na mashaka ya hii project ya Pi, hayo mashaka acha yaondoke. Ukiangalia mambo wanayoyafanya Pi Core Team, ukiangalia strategic partnership wanazoingia na makampuni makubwa, sasa hivi Pi imeshakuwa integrated kwenye Google Pay, imeshakuwa integrated kwenye mifumo mingi mingi ya malipo. Unadhani kweli sisi haya mambo yanayofanyika, kama una akili yako vizuri, ukichunguza vizuri, unaona tunaelekea mahali. Usikubali kupoteza matumaini na project ya Pi. Kama ulikuwa unasuasua kuchimba, chimba sawasawa. Bado tuna muda mchache sana Pi zinapatikana. Baada ya muda zitakuwa hazipatikani kwa uchimbaji wa kawaida. Chimba sawasawa. Usiuze Pi zako. Usikubali kumuuzia mtu Pi yako. Na kama unataka kuuza Pi yako, uza kwa thamani ya GCV. Nenda kanunue Pi maadam zina. Ukipata dola zako 3, 4, 5, nunua Pi. Leo nunua Pi 2, kesho nunua Pi 5, kesho kutwa nunua 4, jikusanyie. Ukifika mahali ukaanza kuona thamani ya Pi moja ni dola 300,000, utashukuru sana kwa ushauri huu niliokupa. Na sijajua ni wangapi watanipa zawadi. Manake mimi sihitaji kulipa, labda tu moyo wako kutume kunipa zawadi kwamba Prophet Abraham ulinisaidia sana, ulinibariki sana na kununulia hii gari. By the way, gari yenyewe inaweza ikawa na thamani ya 0.2 au 0.3 Pi. Kwa hiyo unaweza Prophet, mimi nakuletea gari bwana, mimi nimekununulia apartment mahali bwana, hii ni zawadi yangu tu kwa elimu na maarifa ulionipa. Hayo sasa ni mambo ya baadaye, lakini nakwambia utakuja kunishukuru kwa ushauri ninaokupa leo. Jitahidi, nunua hata Pi 5 basi, nunua hata 5. Hebu acha hawa ndugu zetu wanaotu confuse, alafu hawa wanaotuambia tusifanye hivyo, ndugu zangu, wao wanafanya.
Ndio maana unasikia rafiki zetu wanatuambia akili mukichwa. Uwe na akili mukichwa. Hao unaona wanakuja kwenye magrupu wanapinga, oh sijui hii usinunue, usifanyeje, au wanajifanya kutucheka. Wao kwa siri siri wanafanya. Wewe utakuja kujishangaa baadaye. Mimi nawapendeni ninavyowaambieni haya. Mimi nawaambia, nawaelimisha, nawashawishi, nawahimiza, nawahamasisha kwa sababu nawapenda. Wengine wenye ubinafsi wanajisikia vibaya. Kwa nini prophet unawazindua watu? Kwa nini unawaambia watu haya mambo? Tuache tutajirike wenyewe. Hao wana wivu. Mimi nawapenda ninapowaambia mambo. Nisikilizeni ndugu zangu, chukueni hatua, achaneni na watu ambao sasa wanapokukataza kuyafanya hayo ninayokushauri kufanya. Angalia kati ya mimi na wewe na wao, wanachokuambia wao na ninachokuambia mimi. Wewe unafikiri mimi nafaidika nini? Ndugu zangu, naomba mchukue hatua, tukutaneni ng'ambo kwenye Open Mainnet. Mungu awabariki. Mungu awabariki, nawapenda sana. Endelea kuchimba pai zako na tukutane, unipatie shukurani yako. Naitwa Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, nikiwasalimu kwa salamu za pai, za amani, za upendo, kwa furaha kabisa, matajiri wa pai. Shalom, shalom, and God bless you all. Amen.